Ndugu yangu Ally Kamwe, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wasemaji wengine wa timu mbalimbali ambao mko hapa, ndugu yangu Kinabo, wachezaji wetu mbalimbali na wasanii. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema nyingi ambaye amewawezesha nyinyi na mimi kuwa na afya njema na hatimaye leo kukutana kwenye ofisi hii ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana. Najua mmetoka maeneo mbalimbali, mmesafiri kwa vyombo vya moto, lakini mapenzi yake Mungu amewafikisha hapa Kilimanjaro. Ndugu yangu Ally, umesema vizuri sana. Mkoa wa Kilimanjaro una historia ndefu, historia kubwa ya watu mbalimbali kwenye nchi yetu. Ukiacha wasomi, maprofesa na kadhalika, lakini bado tunao vijana ambao wana vipaji mbalimbali kama ulivyosema na ulivyonitambulisha. Kwa hiyo hatuko nyuma sana kwenye mambo mengi. Lakini historia inaonyesha kwenye mkoa huu swala la elimu ni swala kubwa sana na ni chimbuko. Hasa wenzetu wakizungumza huko mikoani elimu elimu, sisi hapa tulikuwa tumepiga hatua kubwa sana. Lakini naomba kuchukua nafasi hii kupitia kwenu kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Na kwenye huu mkoa amefanya kazi kubwa ya maendeleo. Sisi katika kipindi chake cha miaka 4 tumeshapokea fedha za maendeleo trilioni 1 bilioni 400.3 za maendeleo, ambazo ukizilinganisha na miaka 25 au akina Kinabo labda walikuwa bado na wengine kwa miaka 25 iliyopita, kama mnavyojua mkoa ulikuwa una mchanganyiko wa mambo, walipokea bilioni 285 tu za maendeleo. Kwa hiyo unaona miaka 4 na miaka 25, ukifanya hesabu 1.4 trillion hiyo nukta tatu minus bilioni 285, unaona kiasi gani cha fedha ambazo zimekuja hapa. Kwa hiyo hapa kuna maendeleo makubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais ameimarisha ulinzi na usalama kupitia sisi, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa sasa hivi ni 100% au zaidi ya 100% hali ya usalama. Nikwambie ndugu Ally, hapa unaweza ukatembea saa 8 ya usiku na hakuna mtu atakugusa. Unaona? Na nilikuwa nawaambia watu hawanielewi, labda na mimi nitaungana na yule bwana ambaye alianza kutuchekesha hapa kidogo. Ukiangusha pochi sasa hivi jamaa kijana tu anaweza kukuita kwambia kaka au dada umeangusha pochi. Sasa watu walikuwa hiyo hawalielewi, wananiambia watu wa Kilimanjaro Wachaga, labda atakuwa akishatoa zile pesa ndo atakupa pochi, lakini hiyo haipo. Na hiyo nikwambie tu, nikupe mfano, tunao vijana wa bodaboda hapa, na wale vijana wa bodaboda wana vijiwe vyao, lakini wana watu wao muhimu. Yaani kila ikipita kama unakuwa KCMC, nyewe mkienda huko ushirika mtaona kuna sehemu zimewekwa checkpoints, yani kama wanafanya ukaguzi. Kama 2 months ago alikuja dada mmoja wa kizungu kwenye bahasha alikuwa na dola 2600, alikuwa na pasipoti 3 za kusafiria. Alipanda hiyo bajaji, bahati mbaya akaacha huo mfuko kwenye hiyo bodaboda. Lakini within half an hour yule mzungu amepata hela zake intact na amepata pasipoti zake. Kwa hiyo ndio maana nawaambia mkoa una usalama wa kutosha. Lakini kwa hili ambalo mmekuja kulifanya sasa, niseme kwanza nakupongeza sana Ally, unafanya kazi kubwa tunaiona, lakini kwa hili ume coordinate na wenzako wote kupitia kwa ndugu yetu Kinabo ili kunyanyua mkoa wetu, kuutangaza mkoa wetu. Kwa hiyo leo nimesikia mimi pale nyumbani kwangu wakati natoka, kuna wajomba zangu na nini wanasema bwana, leo ushirika kuna shughuli tunataka kwenda kuona nani. Kwa hiyo kila mmoja anajua nini leo kinafanyika hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana kwa jambo hili kubwa ambalo umetupa heshima sisi wana Kilimanjaro. Kwa hiyo nategemea na Watanzania na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro watakuja kwa wingi pale ushirika kujionea, Na kuna wengine hawajamuona Mayele, hawajamuona huyu bwana ambaye anachezea Wydad, ametokea Singida. Ah, sawa. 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 Sawa, hamna shida. Kwa hiyo na wewe bwana, wewe unasema Singida, sisi ni viongozi, sisi viongozi wa serikali, lakini viongozi wa serikali kila mmoja ana timu yake, si ndio? Mimi mkubwa wangu umemuona huyu ndio kaja hapa. Kwa hiyo sisi na wewe unajua unaangalia hata bunge, kuna mle ndani kuna wabunge, kuna viongozi wakubwa, kuna waheshimiwa mawaziri, kuna spika, kuna mheshimiwa waziri mkuu. Wewe si unaona kila mmoja na yeye ana. Kwa hiyo haya hayakatazwi, kama vile dini, serikali haina dini lakini wananchi wake wana nini? Wana dini. Kwa hiyo ndio ilikuwa. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana kwa kweli, lakini pia nishukuru kwamba mmeamua kuja kwa mwenye mkoa, kuja kuripoti kwamba mpo, ili kama si atuombei, lakini anything can happen, basi mkuu wa mkoa anajua kwamba nina vijana hapa na vijana maarufu wako kwenye huu mkoa wako, lakini niseme kwamba mambo yatakuwa mazuri. Karibuni sana, lakini isiwe mwisho, yani hii iwe mwanzo. Hali ukiona inakupendeza, kwa sababu mimi nimesema hapa tunataka yani mkoa uwe active kila wakati, yani kila baada ya miezi mitatu tuna matukio, kila baada ya miezi mitatu tuna matukio. Mwezi wa saba au mwishoni hapa kutakuwa na kuna walimu wanaitwa walimu wazalendo, wanafanya shughuli zao hapa kubwa kwenye uwanja wa Mashujaa. Wanafanya michezo mingi na nini, lakini sio ule uchomaji wa nyama wa Arusha, lakini na sisi tutakuwa ule wa kawaida ambao utafanyika hapa. Kwa hiyo na tulitoka juzi kwenye Kili Marathon, tumekwenda sasa tunataka kuingiza hiyo, na leo kabla miezi mitatu mmekuja nyie. Kwa hiyo hii ni activity ambayo tunaingiza kwenye program zetu. Kwa hiyo mwakani na wewe bwana Kinabo uhakikishe kwamba tunaendeleza jambo hili. Na Ali ana organize na wachezaji wengine wale wote Yanga, Simba, sijui Coast, sijui nani. Yaani una pick wachezaji wawili wawili wanakuja, yani kuweka mjumuiko wa uzalendo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunahitaji, lakini mwezi wa 12 pia nawakaribisha, tuna twenzetu twendeni au twenzetu kileleni, kwa sababu ya miaka ile ya uhuru tunapanda mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nikipata timu yenu hii watu wa 5, 6, 7, 8, twendeni tukapande, tukapande kidogo, na mimi nitapanda. Na safari hii wameweka utaratibu, sio lazima ufike. No, no, no. Yani day 1, day 2, day 3, day 4, 5, yani wewe unajipima kwamba mimi day 1 unakwenda, mimi naona uko mbele siwezi, unakuwa umeshiriki. Wale wanakwenda mpaka siku ya pili, siku ya tatu, ya nne wanakwenda. Kwa hiyo nani? Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye hili jambo la kupanda mlima Kilimanjaro, na tuna mambo mengi. Lakini mkoa wetu kama mnavyoona hapa katikati umekumbwa kumbwa na mambo kidogo misukosuko, lakini ni mipango ya Mungu ambayo nyinyi wote hapa hatuwezi kuizuia na wala hatuwezi kujua mtu akitoka hapa anaenda kukutana na kitu gani. Kwa hiyo tulipata ile tatizo kama mlivyosikia, na leo nilikuwa niko hapa kwenye TBC, nilikuwa naona wanarudia lile tukio, yale matukio ya wiki nilikuwa naona. Kwa hiyo tulipoteza watu wetu wengi, Watanzania wenzetu, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais amechukua jukumu kubwa la serikali, serikali ilichukua jukumu kubwa kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Tuliwazika wale wenzetu wote na Rais aliwapa rambirambi, na kwa kweli maiti ziliharibika sana ndugu Ali, lakini mkemia mkuu wa serikali alifanya kazi kubwa na tuliweza kuwatambua wote except mtu mmoja ambaye nadhani kesho tutapata majibu yake ili aweze kwenda. Otherwise tuko salama, na mimi nimefurahi sana sana sana. Unajua utajiri sio fedha. Tajiri ni watu. Ali anazungumza sana kwenye mitandao, kwenye TV, tunamuona. Lakini unajua kukutana na mtu uso face to face inakuwa jambo jema. Hao jamaa nilikuwa sijawaona Singida, sijui wapi wapi. Yule bwana kajiweka kabisa na timu ya na fulana nzuri kabisa ambayo Kwa hiyo Ali, mimi nakukaribisha. Mimi nawakaribisheni sana ndugu zangu, na nimefurahi sana. Nimefurahi sana, karibuni sana. Na mjumuiko wenu huu ni mzuri. Ni mzuri sana. Na mimi wakati mwingine bwana tukikaa tutakuongezea watu. Kuna timu inaitwa timu Mafanikio ya Samia. Juzi walikuwa hapa, walikuja kushiriki kwenye Mwenge. Kwa hiyo mimi tutawaongeza mwakani wale. Wale kwa gharama zetu tutawaongeza ili waje waanze amsha amsha, na isiwe siku, yaani tuanze kama siku tatu hivi. Tupige jogging hapa mjini. Alafu tunampa huyu bwana kipaza sauti, akipanda pale juu kwenye gari la wazi anasema huko. Unajua watu hawawezi kujua hali, hata wewe watu sio wote wanakuona kwenye TV tu. Lakini hivi nikifika pale stendi pale tunasimamisha ile gari, zima mziki, alafu unachukua mic unazungumza, watu wanakujua. Na Kinabo na nani na nani na wengine. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana ndugu zangu, karibuni. Funguo nimewapeni, nendeni sasa. Bwana wapeleke wapi? Moshi pazuri. Wameshaenda? Kuna sehemu nyingine hapo chini ile. Huyu bwana anajua huyu mambo mengi. Lakini kule usiwapeleke bwana. Kule Malindi kule usiwapeleke. Basi hayo, asanteni sana.